Ruvuma una mpango wa kuanzisha aina mpya ya utalii ambayo itakuwa tofauti na sehemu zingine. Utalii huu ni utalii wa kijiolojia. Katika maana kutakuwa na geopark mbili. Geopark ya kwanza itakuwa ya milima Matogoro na geopark ya pili itakuwa ya bonde la ufa la Nyasa. Nyasa Rift Valley Geopark na Matogoro Mountains Geoparks. Sasa leo nitazungumzia upande wa Nyasa Rift Valley Geopark, ambako utalii huu utajikita zaidi kwenye utalii wa kijiolojia ambapo unapatikana hasa kwenye hifadhi ya Litumbandyosi. Kwenye hifadhi ya Litumbandyosi kunagundulika miamba ambayo iko tofauti kabisa na sehemu zozote zile Tanzania hii. Miamba hii inafanana na ile miamba ya Afrika Kusini ya Karoo. Kwa hiyo kutokana na kwa sababu iko pale tu inaitwa miamba ya Usili. Kule kijiji cha Kingole kuna kitongoji kinaitwa cha Usili, bonde la mto Ruhuhu linaitwa Usili. Sasa kwenye hili bonde la Usili kuna miamba ambapo ndani ya miamba hiyo wamegundulika aina ya mijusi ambayo iliishi miaka mingi, 135 hadi 240 milioni kabla kuzaliwa Yesu. Mijusi hiyo iko ya aina tatu ambayo ilipatikana eneo hilo tu, ambayo ni Ruhuensis, Ruaria na Cerberus, ambayo ni tofauti na ile ya Lindi. Hii ni midogo na ilikuwa imeishi miaka mingi zaidi kuliko ile ambayo imegundulika Lindi. Kwa hiyo kwa kuwa na utalii huu unafanya utalii uwe tofauti kidogo na sehemu zingine. Kwa mfano kule kaskazini wao wamegundua mabaki ya binadamu wa zamani. Sasa sisi huku tume aina fulani ya mijusi ambayo inapatikana kwenye hilo bonde la ufa, kwenye bonde la mto Ruhuhu. Na vile vile bonde hilo ambalo mpaka sasa hivi lina idadi kubwa sana ya mamba inaonyesha ile mahusiano ya kijiolojia ya wanyama aina ya jamii ya mijusi mamba reptiles toka miaka hiyo mpaka sasa hivi. Sasa hivi bonde hilo lina mamba wengi sana kwenye mto Mngaka. Hii yote inaashiria mazingira yale yalikuwa ni mazingira mazuri kwa jamii hiyo ya aina ya mijusi, aina hiyo ya jamii kama ya mamba reptiles. Kwa hiyo ni aina mojawapo ya kivutio kwenye mkoa wetu, na bado tunatakiwa tena zifanyike tafiti za kutosha. Na moja ya kazi ya hizo geopark ni kwa ajili ya utafiti, kutoa elimu na utalii na utamaduni. Kwa hiyo ni aina mpya ya utalii ambayo tunahimiza sasa hivi kwenye mkoa wetu wa Ruvuma.